Mwacha Mazembe anaanza. Jiulize, Mkoko anaweza kuanza kwa Yanga hii? Tuseme kweli, anaweza kaanza. Bigirimana kutoka Newcastle United aanzi. Je, ndo Mkoko ataanza? Wale ni mchezaji gani mkubwa kuliko sisi? Ndio maana tukasema hivi, katika kombe la shirikisho tukilikosa msimu huu, sisi wakutulamiwa sisi, na bahati nzuri CAF wametupendelea. Wametuwekea katika poti namba 2 kwa sababu ni wakubwa. Wale waangia timu nyingine ndogo ndogo poti namba 3, namba 4. Ndio ukubwa wa Yanga. Yaani ukubwa unajajiwa kulingana na mambo ambayo amefanya barani Afrika. Umeona hapa? Niambie, katika nchi hii ni timu gani ambayo imemtoa mtu kutoka nje? Mwarabu hakuna. Simba akienda akijitahidi kwa apiga goli 5, goli 4, goli ngapi? Lakini Yanga ameenda anashinda Tunisia nyumbani kwao. Sio anashinda tu, tunalipiga lipia likubwa na makopo tunapigwa juu.
Sasa kwa ule mpira ambao umeucheza Young Africans mko Tunisia, tukikwambia tupeleke katika masuala ya mikopo, ni mkopo wa kiasi gani utapokea Young Africans?
Brother, Tanzania mpaka sasa hivi tunadaiwa trilioni 71. Kama mkopo ikimpendeza, zile pasi zikichukuliwa, tuchukue tu pasi trilioni 72 ambazo peke yake ambazo tumepiga kule. Sawa, chukua 72 tulipe mkopo na bakiwa trilioni 1, kila mwananchi apata pesa yake 10,000. Maisha yanaendelea. Na sisi tumesema CAF wangekosa ladha ya mashindano ya shirikisho na klabu bingwa kama Yanga ingeondoka, na wangepata hasara kweli kweli, kwa sababu hakuna timu ambayo inajaza viwanjani kama Yanga. So mimi TFF wamethibitisha wenyewe, mashabiki ambao wanaingia uwanjani kwa wingi katika nchi ni Yanga ndani ya miaka 4. Umenipata? Kwa CAF wanafahamu kwa Yanga ni timu kubwa. Kwa CAF wangepata hasara kubwa ya watu kutoingia uwanjani. Ndio maana hata CAF jana wametuposti mara 100. Hiyo je kutokea duniani. Ndio kwa Yanga peke yake tu. Inapostiwa kwa sababu ni timu kubwa. Wanaambia dunia na Afrika kuwa Yanga imekuja tena kuja kufanya mambo yake na atathibitisha. Tulisema ni timu ya kwanza katika nchi hii kushika mashindano ni Yanga. Ndio peke yake. Mwaka CSM mwaka 70 consistent mara mbili. Simba jitahidi ndio kaja mwaka 73, si ndivyo? Lakini Yanga baadaye 75 akadhulumiwa katika nusu finali. Unipata? Kwa timu ambayo imeanzishi ni Yanga, na timu ambayo itakuja kuchukua kombe la shirikisho katika nchi ni Yanga, na timu ambayo itacheza finali ya shirikisho katika miaka hii ya karibuni ni Yanga. Kwa maana yake muda mwingine tuheshimu Yanga, tuheshimu mambo aliyofanya. Ndio maana anaitwa bingwa historia. Maana yake Yanga kazi yake ni kuweka historia. Ni kama leo wewe hujaona mashabiki wa Simba amekuja.
Mwalimu, nimeona, lakini mambo mengi yamezungumzwa kwamba wapo wanaoshadadia wakiamini kwamba Yanga amejifunza kwa Simba namna ambavyo unatakiwa ufuzu makundi barani Afrika. Kwa kuwa wao miaka hii minne mitano wamekuwa wanakwenda makundi kama vile kwenda kunywa maji tu. Kwa hiyo kweli tukubali Yanga mmepata namna ya kwenda makundi baada ya kujifunza kwa Simba.
Kwanza nataka uelewe jambo lingine, sisi hatuwezi kujifunza na mtu aliyefeli. Hiyo nataka muelewe. Simba tutajifunza vipi brother? Simba hajawahi kumtoa Giant. Kwa mfano, hebu tubale mfano. Simba alikutana na National kwenye kundi, si ndio? Ingekuwa knockout. Hapa Simba ashinda goli 1, apigwa goli 5. Simba ameondoka hajaondoka? Simba akutana na TP Mazembe hapa bila bila, kule apigwa 4-1, hajaondoka ameondoka? Simba akutana na RS Berkane kama ingekuwa knockout. Hapa 1 2 2 bila kule. Simba hajaondoka. Kwa maana yake hatuwezi kujifunza kwa mtu ambaye amefeli. Simba angekuwa amemtoa Giant mkubwa kuingia makundi, maana yake tungesema tujifunze kwa Simba. Ndio maana anapokutana na Giant katika robo finali anapigwa kama ngoma. 18 alikutana na TP Mazembe kamtia 4. Umeelewa? 2019 ni hatua kifo cha Mende. Raundi ya kwanza chali na Udisongo. 2020 ametolewa na Kaizer Chiefs kapigwa 4 kama ngoma. 2022 kapigwa na nani? Kapigwa 3 kwa 2 kule Afrika Kusini na Orlando Pirates, si ndio? Sasa unajifunzaje kwa timu ambayo kutana na Giant anaondolewa? Lazima ujifunze kwa timu ambayo kutana na Giant anamuondoa. Kwa mfano leo unaweza kusema Yanga au mtu ajifunze kwa Boko. Boko unaweza ukajifunza nini? Kwa sababu anataka ujifunze kwa kitu ambacho unachokiona, si ndio? Boko ashinda afungi magoli, alafu unasema ujifunze kwa Boko. Unaweza kujifunza? Haiwezekani. Jifunze kwa kitu ambacho unachokiona. Ukisema najifunza pale kwa Yanga, anibite na bata unaziona. Unajifunza kwa Yanga ngao jamii unaona anachukua. Unajifunza kwa Yanga anamtoa mtu, unaona kwa macho. Umeelewa? Hauwezi ukajifunza kwa vitu vya past. Lazima ujifunze kwa vitu ambavyo ni current issue ambao unaviona kwa macho. Kwa maana yake ambao anasema tujifunze ni wao ambao wamepotoka. Na mimi tukawaambia hivi, nanyi waandishi, hebu leteni mjadala. Tafuta shabiki wa Simba ambao mwenye uelewa mkubwa, acha nani yule Ahmed Ally, uelewa wake ni mdogo katika mambo hawezi kufahamu. Tafuta mshabiki wa Simba mwenye uelewa, akae pembeni hapa, mwalimu hapa, atuambie Simba amemtoa mkubwa nani kuingia hatua ya makundi miaka yote. Nimekwambia ni bahati brother. Diagosto wale walipigwa na Namungo kama ngoma 6. Simba anashinda moja, anasema timu kubwa hiyo brother. Na mimi nikasema hivi, CAF hawa wanatuchelewesha. Siku nyingine baada ya kutoa hadharani Simba ametoa Big Boss. Panga Simba na Yanga, afu mwanaume ende makundi, nani ataenda makundi? Na mdunda kama ngoma.
Yaani kuna ngao jamii nimemdunda, FA nimemdunda, ligi kuu kachomoka. Yaani kutana naye kuna mashindano kabingwa. Yaani mimi nikutana na Simba knockout kama tabaki yule. Kafu wanapisha mlango hivi wa nyuma hivi, wanajiona wakubwa wakati bado ni timu ndogo. Timu kubwa brother inaojua kwa makombe. Brother, na nyinyi waandishi tusaidie. Mwisho wa msimu lazima tuwaulize viongozi wetu. Simba mtamuuliza Baba Gonzalez alisema pale tarehe 6 si tarehe 4 kama nakumbuka Mbagala. Alisema msimu huu achukue ngao jamii, achukue ligi kuu, achukue FA, nusu fainali ya klabu bingwa, si ndio hivyo? Akasema naenda kumpiga mtani tarehe 8. Uongo kweli? Mtani ngamdunda tarehe 8, ngao jamii kapoteza, kabakisha malengo matatu. Huku ligi kuu yuko nafasi ya 3, anapumulia ndio nafasi ya 5. Sisi ndio tunasema ni timu kubwa hiyo brother. Timu kubwa ioje kwa vitu ambavyo unaviona. Yanga kampiga Simba, kachukua ngao jamii, shirikisho na yuko huku, ligi kuu kwa hachezi bado anaongoza. Ndio timu kubwa brother.
Mwalimu, miongoni mwa maelezo yaliyoonekana kwenye mitandao ya kijamii, Ahmed Ally aliwahi kuzungumza kabla mchezo wenu wa Tunisia kwamba furaha yake ni kuona watani wanateseka. Akasema Geita katoka, sijui Azam katoka, Yanga pia atatoka. Kwa hiyo furaha yake ilikuwa ni nyinyi kuangamia Tunisia. Haya, mmetoboa. Ujumbe gani unampelekea?
Muulize kwanza sasa hivi anajisikiaje? Kwa sababu tuna kampeni ya kwa hapa muogo atachagua. Muogo mbichi, mkavu, mkubwa, mfupi. Muulize anataka muogo gani tumpelekee kulingana na hadhi yake. Umenipata? Anatakiwa ajifunze aweke akiba ya maneno. Katika maisha ya Yanga usiwekee kuweka vipimo na timu ndogo ndogo kama Simba. Yaani Yanga unavyowekea kiapo, maana yake ujue Yanga kutoka Malaika anafuata Yanga, ndio ukubwa wake huo. Unapata? Yaani kutoka Marekani kwa ukubwa inafuata Yanga. Kwa Yanga brother, ni kweli, yaani kutoka Marekani anafuata Yanga. Kutoka Majaliwa anafuata Yanga. Ndio mashujaa hao. Kwa Yanga unavyoweka katika majukumu katika mambo ya kimataifa, usiwekee kiapo vya ovyo ovyo ndogo ndogo. Weka kiapo kweli kweli. Ndio maana mimi nikasema kama nakumbuka tarehe 8, nikasema Simba akilifunga tu ni nyongo hadharani. Umeelewa? Na sasa hivi nimesema Simba akichukua ligi kuu Tanzania bara nifungwe nini? Brother, huyu ni askari. Sawa? Nifungwe mwaka huu. Huyu utachukua anapeka mwaka mmoja gereza lolote. Umeelewa? Kwa sababu lazima uweke kiapo kwa timu ambayo unaiamini. Je, Ahmed Ally anaweka kiapo kwa timu gani? Steka nani? Brother, ana beki anaitwa Watala, ana tani 50. Kugeuka hivi anashindwa kugeuka. Huyu ni beki brother. Umeelewa? Mtu hapana ana steka na boko wa miaka 50. Muda wote kujidondosha. Stroke unaanza kufika. Ana steka gani brother? Ana kiungo kama yani kibanga la classroom wanaye. Kuna mtu anaitwa Kanuti muda wote milafu. Wana timu gani? Yaani zungumza kwa lese. Simba wana timu gani kulinganisha na Yanga mpaka ujisifie? Ndio maana tukasema hii ni furaha yao, ni kama kunguru tu ambaye amegundua jala jipya. Muda wote anapata furaha baada ya kuona Yanga kutoka sasa. Sio kufungwa kutoka sasa. Na sisi tukawaambia sisi ni wakubwa kuliko timu yoyote. Tutaenda kufanya mambo makubwa. Ndio haya ambayo tumeyafanya. Ahmed Ally anamwambia uwe na akiba ya maneno. Simba pale sio wavumilivu hata kwa dawa. Brother, mimi mzee wangu ni Kaduguda. Mwina Kaduguda Simba wa Ayubu. Nilikuwa na Kaguma Mboto. Aliwadai 6,000 tu ya chapati. Simba wakaenda kumfuata kumpiga fimbo. Kwa jinsi unavyowadanganya na Simba. Wana Simba sio wajinga kiasi hicho wanavyofikiria. Jinsi unavyowadanganya watamtia fimbo. Mimi nakwambia watamtia nini? Kwa sababu wanajua ukweli. Haiwezekani ukasema na beki watano ukasema timu nzuri brother. Hauwezi ukaona kiungo si ukasema nani Kanuti ukasema na kiungo. Sako na mechi moja na goli moja unaweza ukasema ni mchezaji brother. Kwa hao wanadanganywa. Na siku moja anasema njia ya kudanganya maana yake sio muda mrefu. Brother, mwisho wa msimu watamuuliza.